Dunia tunapita, sio kwetu makao mbinguni, dunia tunapita.
Mambo vipi mfuatiliaji wa channel ya Vocal Mix Pro? Tumekutana kabisa na hii hapa ni sehemu ya pili katika series zetu ambazo tunafundishana. Leo nitakufundisha jinsi ambavyo utaweza kucompress vocal yako, kuseti frequency zilizozidi na frequency ambazo zipo chini kuzipandisha juu. Okay, poa. Twende kazi. Vocal yetu ni hii tu ambayo tulifundishana jinsi ya kufanya EQ, na leo nakufundisha jinsi ambavyo utaweza kucompress vocal yako. Okay? Mimi nitaingia kwenye group langu la Red Vocal ambayo mimi nimeliseti. Nita play vocal yangu ina sound hivi.
Tunapita, dunia tunapita, sio kwetu makao.
Okay? Nitatumia compressor mbili kuseti frequency zikae sawa. Okay? Compressor ya kwanza nitachukua compressor CLA 76 stereo. Hii compressor ina vitu na vipengele vichache lakini vya muhimu sana. Kuna input, kuna output, kuna attack, kuna release, kuna ratio. Kwenye ratio tutaiacha automatic ilipo hapo kwenye 4, namba 4. Tutacheza na attack. Attack tutaiacha ilivyo kwenye 3, ni kiwango kizuri. Release tutaiweka na kiwango cha namba 7. Then tutaanza kuchokonoa
Mbinguni, dunia tunapita.
Tutaanza kucheza na output, kuangalia frequency, kuseti frequency zikae sawa, kiwango cha compressor kuanza kufanya kazi. Zingatia katika mshale, katika mita hii mita, hakikisha kwamba mshale wako unacheza kurudi huku, usizidi kwenye 3.
Ila walimwengu wazania kwamba hapa tumefika kweli, ila mwisho wetu upo kweli.
Wakuwa unaweka kwenye mawimbi makubwa, kwa mfano hapa,
Ila mwisho wetu,
wapunguze, kizidi unapunguza,
ila mwisho wetu upo
punguza kidogo tena.
kweli. Ila mwisho wetu upo kweli. Tunapita, tunapita, dunia tunapita.
Okay, sawa. Ukitaka setting vizuri ya vocal yako, unajua katika kufanya mixing ya project inatakiwa mtu usiwe na haraka. Unaanza kuangalia frequency zilizozidi. Kwa mfano unaona hizi ni frequency ambazo zipo juu sana, na kwenye somo letu nimekuambia kwamba mita yako isizidi kuja kwenye 5 mpaka kwenye 7 huku.
Ila mwisho wetu upo kweli, tunapita.
Waona, kwa hiyo utakachokifanya utakuwa unaangalia frequency zilizozidi kwenye wave, kwenye track yako ya vocal, unashusha namna hii. Waona, washusha, unaangalia uwiano wa vocal kule zinakotoka. Unaona, kwa mfano hapa tukisikiliza,
Fika kweli, ila mwisho wetu upo kweli, tunapita.
ongeza tena kidogo, angalia mshale wako hata kukiplay, hakikisha kwamba inafika kwenye 3.
Kweli, ila mwisho wetu upo kweli, tunapita,
Kuna hii hapa imezidi, unaipunguza yenyewe kama yenyewe, unaona,
tunapita. Upo kweli, tunapita.
unaongeza kidogo. Kwa hiyo mixing waga,
Upo kweli, tunapita, tunapita.
mixing huwa ni kitu ambacho kinahitaji uvumilivu na moyo, lakini pia uipende kazi. Lakini ukiwa mtu tu mradi unaweka compressor bila kuangalia frequency za vocal, kwa sababu mtu hawezi akaimba kama mashine labda akanyoka tu frequency, lazima kuna kupanda na kushuka kama hivi.
Tunapita,
Kwa hiyo chukua muda wako kuandaa kazi ya mtu vizuri,
tunapita,
wakuwa una seti namna hiyo.
tunapita, dunia tunapita.
Sawa.
Baada ya kufanya hivi, utakachokifanya sasa, tukimute compressor yetu, vocal yetu ilikuwa hivi.
Tunapita,
Baada ya compressor, vocal yetu imenyanyuka hivi.
tunapita, dunia tu.
Kwa hiyo haitakiwi compressor iongeze ukubwa wa sauti. Kwa nini nasema kwamba compressor haitakiwi iboost sauti yako? Kwa sababu kumbuka, kwenye kufanya maandalizi ya mixing waga tuna set beat na vocal zikae sawa. Kwa hiyo zikishakaa sawa vocal na beat, zikishakuwa sawa vocal na beat zikasound vizuri, compressor ukija kucompress vocal yako kuongeza sauti, tayari ile setting yako ya kubalance vocal na beat tayari inapishana. Kwa hiyo compressor, kwa hiyo inafanya nini? Ngoja tusikilize hapa.
Tunapita, dunia tunapita,
Okay, hapo nikiwasha compressor
tunapita,
sasa hapo unaona vocal imekuja mbele sana kiasi kwamba haitakiwi.
dunia tunapita,
Okay, kwa hiyo ndio maana nikwambia compressor si kwa ajili ya kuongeza sauti ya vocal. Sauti ya vocal tushazipangilia, yani tushazi budget beat na vocal awali kabla tujaanza kuweka plug zikaenda sawa. Kwa hiyo compressor inakuja kudhibiti frequencies zinazozidi na frequencies zilizopo chini, kuzivuta na kuzishusha zilizoko juu zikutane katika frequency iliyonyooka. Alafu output hii ndio itasaidia kurudisha sauti ya vocal yetu tuliyoicompress kupita kiasi, tuirudishe pale pale tulipokuwa tumeseti zikalingana vocal na beat. Kwa mfano,
tunapita, dunia tunapita, sio kwetu makao mbinguni, dunia
okay, unaona kwa mimi nimerudisha sauti yangu nilivyokuwa nimeseti na vocal na beat ilivyokuwa, unaona.
tunapita,
Hata kama nikizima compressor
dunia tunapita,
ni vile vile tu, hata kama nikiwasha.
tunapita,
Kwa nini nimefanya hivyo? Kama nilivyokuambia pale, hautakiwi kumbuka kwanza, moja, kabla ya kumixi kuna mpangilio, kuna balance ya vocal na beat zikae sawa, zisikike sawa. Haya, tutakapoweka compressor, kwa maana ya kwamba tuongeze sauti, umesahau kuwa kwamba vocal na beat tayari vishaendana vizuri. Je, ukishaweka compressor ya kuongeza sauti kwenye vocal, je, kwenye beat utafanyaje tena pale? Utaongeza tena nani? Utaongeza volume ya vocal ya beat au pale unakuwa wewe ni producer ambaye hujui kufanya mix, hujui hata namna ya balance. Kwa hiyo balance ibaki kama kuwa balance. Hizi compressor plug tutakazoziweka hapa haina maana, yani haimaanishi kwamba tunaongeza sauti ya vocal, bali tunadhibiti frequencies ziende sawa, zinyooke. Hata kama tutakapokuja kuongeza reverb tutazingatia kile kiwango chetu kisizidi tu. Unaelewa? Hata kama tukiweka saturation haimaanishi kwamba tuna compress vocal, tunataka tu vocal kuiongezea vionjo, lakini ni balance ile ile tu ya awali ndio tunatakiwa tutembee nayo. Kwa hiyo ndio inakuwaga hivyo mfumo wa mix, kama ulikuwa hujui. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui na ulikuwa unajua kwamba eti ukishaweka ukibalance vocal na beat tena kwenye vocal anze kuongeza compressor kuboost sauti, umesahau kama ushazi balance. Kwa hiyo utakuja ufanyeje tena pale? Kwa sababu vocal itakuja juu, beat itakuwa chini, utafanyaje tena pale? Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia sana producer.
dunia tunapita, sio kwetu
Okay, poa. Somo linaendelea. Baada ya pale compressor, mimi natumia compressor mbili. Hata nakushauri tumia compressor mbili ili kudhibiti frequency vizuri. Compressor ya pili nitatumia compressor hii hapa. No. Nitatumia compressor hii hapa. Hii compressor pia na yenyewe simaanishi kwamba nataka kucompress vocal, no, nataka tu niendelee kudhibiti frequency vocal yetu inyoke kama lula.
makao mbinguni,
Ila compressor ina kasumba moja, wakati tunaiweka inakuwaga imeongezwa dB kama moja hivi.
Kwa hiyo ndio maana ukiona unaona tu baada ya kuweka compressor vocal ikanyanyuka.
Tunapita,
Na nikimute. Okay. Ngoja tuseti.
Tunapita, dunia tunapita.
Huu mshale wa hii compressor, zingatia ucheze katika dB 2. Ukizidi sana ufike kwenye dB 3 hapa.
Sio kwetu makao mbinguni. Tunapita, dunia tunapita, sio kwetu makao mbinguni.
Okay, tunakuja huku kurudisha sauti iliyozidi sasa.
Dunia tunapita, ila walimwengu wazania kwamba hapa tumefika kweli, ila mwisho wetu upo kweli. Tunapita, tunapita.
Unaona kwamba vocal yetu imekuwa soft, imekuwa soft vocal. Elewa, vocal imekuwa soft, laini, tulivu. Haya, before, kabla tujaweka compressor,
Tunapita, dunia tunapita, sio kwetu makao
baada ya kuweka compressor vocal yetu ikasound hivi.
Mbinguni, dunia tunapita, ila walimwengu wazania kwamba hapa tumefika kweli.
Kama producer una sikio la kazi yako, utaona utofauti wa compressor zikiwa off na zikiwa open, utakuwa unasikia kitu ambacho kinakaa. Kwa hiyo inatakiwa ufanye mix sana, piga mazoezi ya mix mpaka masikio yaanze kufunguka kuelewa nini matokeo unaoyapata kwenye nani yako, okay?
Tunapita, dunia tunapita, sio kwetu makao mbinguni, dunia tunapita, ila walimwengu wazania kwamba hapa tumefika kweli.
Okay, poa, sina la ziada, mimi ni kuache, tukutane katika somo jingine tena, nitakufundisha tena plug nyingine, kwa sababu hapa tuliweka EQ compressor mbili, tukaweka na EQ mbili. Unaona, somo la kwanza kama hujaangalia basi angalia somo la kwanza juu ya hata namna kufanya EQ kwenye vocal yako kwa usahihi zaidi. Mimi mpaka pale sina la ziada, nikukaribisha uliyenifikia kwa mara ya kwanza kwenye chaneli yangu. Kama unavyoona chaneli bado mpya kabisa, nikuombe usubscribe uwe mwanafamilia wa hii chaneli, usiwe unapitwa na masomo mazuri kama haya. Tukutane katika sehemu zingine tena.